Sherehe za Kogalo ziliendelea nje ya uwanja leo hadi katika milango ya Ikulu. Siku chache tu baada ya kunyanyua taji lingine la ligi, kikosi kizima cha wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa klabu walibadilisha jezi zao na kuvalia mavazi rasmi wakikanyaga katika kanda za Ikulu. Rais William Ruto alisifu mchango mkubwa wa Gor Mahia katika mchezo wa soka, akitaja historia kubwa ya klabu hiyo, mashabiki wao wenye ari na mchango wao usio na kifani katika kukuza vipaji vinavyowakilisha Kenya kwenye timu ya kitaifa Harambee Stars.
Beyond trophies and accolades, Gor Mahia continues to play a vital role in development of Kenyan football. The club contributes the highest number of players to Harambee Stars.
Na msaada huo ulikuja na jeki nzito ya kifedha ili kufanikisha kampeni yao ijayo ya mashindano ya CAF kote barani Afrika. Rais alitangaza zawadi kubwa ya shilingi milioni 10 moja kwa moja kwa klabu hiyo. Zaidi ya hayo, kila mchezaji na mwanachama wa benchi la ufundi aliondoka na bonasi ya kibinafsi ya shilingi 100,000.
Deeply appreciate your continued support in supporting sports development across Kenya. Your commitment has not gone unnoticed. It gives us hope that Kenyan sports is on the right path.
Waziri wa michezo Salim Mvurya alitumia fursa hiyo kutoa mwito wa sekta ya kibinafsi nchini, akisisitiza kwamba mustakabali wa mchezo huu unategemea ushirikiano kati ya serikali na wafanyabiashara ili kuwafanya mchezo wa soka kuwa na kibiashara na kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana.
Your Excellency, we are working towards opening sports to the private sector, and therefore we want to encourage more private sector players so that we can commercialize sports and inspire the livelihoods of our youth in Kenya.
Ingawa sherehe za Ikulu zitaendelea siku kucha, mboni za Kogalo lazima zigeukie kibarua kizito kijacho. Kazi ya nyumbani imekamilika na sasa mtihani mkuu unaosubiri wanapojiandaa kupeperusha bendera ya Kenya dhidi ya miamba wa soka barani Afrika. Basi tuangazie timu ya kitaifa ya Harambee Stars. Timu hiyo ilionyesha soka ya kiwango cha juu na kuwatafuna wana Lesotho mabao 4-0 katika mchuano mkali uliotawaliwa na madaha na ushirikiano mkubwa. Kuanzia firimbi ya kwanza, Harambee Stars walionyesha nia ya kuondoka na alama zote tatu. Vijana wetu walisukuma mashambulizi mfululizo huku safu ya kiungo ikitawala mchezo kikamilifu. Karamu ya mabao ilianza mapema kipindi cha kwanza, huku safu ya ushambuliaji ilipopenya gome na Lesotho na urahisi. Mabao yote manne yalifungwa kwa ufundi ya hali ya juu, huku kipa wa Lesotho akibaki bila jibu mbele ya mashuti makali ya washambuliaji wetu waliokuwa na njaa ya magoli.
Ladies and gentlemen, second call for Kenya, jersey number 7.
Mchezaji Mohamed Bajaber alifunga mabao mawili huku akiiweka Kenya mbele katika mchuano huo. Nikiripotia mtazamo wa Dira Safi ya Spoti katika runinga ya Tandao, jina langu ni Shem Lunalo.